Juzi mulikuwa kipindi fulani hivi cha Dubai kwenye ile tamasha na ulikutana na Nandy.
Yeah. Yeah.
Nandy akachukua cheni ambayo ina logo ya WCB akaivaa. Nasikia kwamba imemletea matatizo. Sina uhakika na hilo, au sio? Lakini speaking kuhusiana na Nandy, ni moja kati ya wasanii wa kwanza kabisa kuwepo pale WCB before hata WCB haijawa vile ilivyokuwa. Kitu gani ambacho kilisababisha Nandy ashindwe kuvumilia WCB kujengeka mpaka hivi ilivyokuwa na akaamua kuteleza?
Nafikiri Nandy alikuombaga nafasi pale WCB wakati tunaanza anza na alipokelewa. Baada ya kupokelewa nafikiri kama ndani ya mwezi au wiki mbili tu au wiki tatu kadhaa, akasema kwamba anaenda kwenye kuna Star Search fulani kunafanyika Nigeria.
Yeah.
Na alienda pia na alifanya vizuri, na baada ya kumaliza pale alirudi, baada ya kuonekana pale watu wengi sasa wakawa wanatamani kufanya naye kazi tu. Na walipo request kufanya naye kazi, nilipopewa taarifa nikasema lengo letu sisi ni kusaidiana, sio kumshika kila mtu aliyekuwa anamshika. Nikasema hapana, mpeni ruksa kama watu wengine wanataka kufanya kazi, kwa sababu lengo letu tulikuwa tunaamini na kipaji, watu wamsupport afikishwe sehemu fulani. Kwa kama wengine walikuwa wamemuona ambao hata kufanya jambo, nikasema ni jambo jema kabisa. Sasa ndio maana yule yani hata azunguke ageuke afanyaje ile yake kwa WCB. Mimi nakwambia. Yani ipo, yani ile yake kwa WCB mimi nakwambia.
Ipo wazi.
Yani of course kibinadamu mtu huwezi kuionyesha, atajificha, lakini ukimchana damu yake pale nani WCB.
Inaonyesha kabisa yupo WCB, au sio?
Na natujua si roho safi, sio Wanyamwezi, hatuna noma, ndio maana kama Dubai tuko wote tulikuwepo ni kachene WCB. Yani kifamily, yani sisi hatukwani sanaa iwe kimatabaka. Sanaa isiwe kimatabaka, sanaa iwe lengo letu tutengeneze riziki. Na ndio maana unaweza kuona, usifikiri mimi kilichotengeneza kufika hapa sio titeti ni mwanamuziki naimba kuliko mtu yeyote au na akili sana. Hamna. Ni kwa sababu tuko na watu, tunashikana na watu kila siku.
Au unajua sana.
Tunaposhika umoja wetu tunaleta nguvu. Leo kuna brother Dudu Baya hapa, wote kwa pamoja ambao tunaelekea keni tunafuata kwenye Nangwanda kufanya show. Tutatengeneza watu kwanza, tunazidi kukuza majina yetu, tunazidi kukuza sanaa zetu, tutatengeneza mianya ya riziki. Ndio inakuwa hivyo. Hasa ukiwa binafsi hauwezi kufanikiwa.
For sure. Pia speaking kuhusiana na Dubai juzi, kuna clip ilisambaa Instagram by the way. Huko kwenye ndinga wewe na Starboy Wizkid, mshikaji ambaye ana represent West Africa Reggae Nigeria pale.
Wizkid. Yeah.
Huenda kuna dude linakuja, au sio?
Yeah.
Unaweza katuibia siri kidogo ni lini labda watu wakae attention?
Nilikuwa nafikiria kama kuitoa mwaka huu, lakini naona mwaka nao ushaisha. Sasa hivi kwanza acha nikusanye hela zangu kwa nyimbo nilizozitoa. Yeye nimetoa nyimbo nyingi na zote hit. Kwa hiyo nikitoa nyimbo nyingine kibiashara kama jitia sala. Kwanza nikusanye kwa sababu mwaka wote niko booked. Yaani mimi nimejaa mpaka mwakani. Alafu mwakani sasa naona kabisa nyimbo zimeyumba ndo natia mashine.
Okay. Jana kwenye mapokezi pale naona mara hiyo alishow love sana yani.
Yeah.
Ikafikia hatua wakashow love mpaka na cheni yako kama cheni zako by the way.
Chini zangu. Alafu zeni white, gold na diamond.
Sasa huko ndo kwapo mimi naelekea. Hebu nitajie aina ya cheni na thamani yake pia.
Zeni white, gold na diamonds nilinunua Marekani. Sikumbuki, lakini hazishuki milioni 40. Hazishuki yani. 40 milioni 30 na kitu. Of course kwanza nilivyo mtu alivyokata zilivyoondoka, kwani nijua mtu hawezi kungoka.
Yeah.
Alipotokea mtu gari akazipula. Nikapata shauki kwanza kana nikarudi ndani kwanza. Lakini najua mimi na kitu kimoja, Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu.
Yeah.
Na wakati mwingine labda Mungu anataka nitoe vile sadaka, na kwa support alionipa ina thamani kubwa kuliko zile vile vicheni, zile cheni zipo tu. Na ninazo zingine kibao. Kwa hiyo ina maana mimi naona baridi fresh tu mwanangu, kama ile kama baraka yake zawadi yake tu baridi. Sababu nilisikia nani, kamati sijui nini ya usalama, sababu yupo kwenye clip umemuona kuwa alikuwa anamkamata ule mtia adhabu kubwa kwa sababu alichokifanya ni kama kuitia dosari Mtwara, unajua.
Riski yake au sio? Okay.
Au sisi unajua WCB Mtwara kama nyumbani, kwa sababu unaweza katokea huko.
Yeah, for sure.
Sasa yeye tena akatengeneza mazingira yako kuonekana Mtwara kuna wezi, hatutaki mambo hayo. Inaonekana kama kamati ya usalama ifanye kazi vizuri. Sio kwa wataka tufanye kitu mbaya kidogo.
Kwa hiyo mmemwombea msamaha au sio?
Ili awe mfano. Lakini namna mwana tu alikuwa anatafuta kati zake za kutafuta riziki zimeishia pale, sio fresh tu.
Hiyo kitu kizuri, haina noma, fresh. Umeachia album yako A Boy from Tandale au sio?
Yeah.
Na juzi Harmonize kipindi yuko Plus 254 pale Kenya alikuwa anafanya interview na BBC Swahili, nikamsikia kwamba naye pia mwakani kama sio mwezi January basi itakuwa February atakuja kuachia album yake pia.
Yeah. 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 Album. Yeah.
Kuna wasanii wengine WCB, mna plani utakuwa ni mlolongo ambao unaendelea kuachia album?
Yeah. Of course, inapofikia mtu kutoa album, ni nzuri kutoa album. Japo tutajaribu kutengeneza system kwa sababu system bado hazijakaa vizuri. Mimi sikuficha album yangu ilivyotoka. Mimi sifikiri hata kama imeuzwa Tanzania, tukiuza Tanzania. Tuliuza Katika iTunes, Spotify na sehemu zingine hatukupenda kwa sababu huko ndio sehemu unaweza kucontrol vizuri ukajua malipo yako yameingiaje. Alafu bahati mbaya hizo platform hazifanye vizuri nyumbani. So ilibidi iwe hivyo, japo iliniumiza kwa sababu nadhani walengo wangu haikuwafikia. Yaani kiurai kuwafikia kwa sababu hadi copy hazikuja. Kwa sababu za hapa na pale, lakini ya hivyo tutajaribu, ndio maana kupitia umoja wetu tunaofanya kutengeneza system itakuwa nzuri, kesho na kesho kutwa albamu zilitoka zitoke.
Okay.
So hata Harmonize pia kabla kutoa albamu yake alisema system tunaweka vizuri. So kupitia albamu yangu tulijifunza kama hapa tufanye hivi, next time tufanye hivi na hivi na hivi. Lakini nashukuru licha ya kuwa haikuuzwa, lakini mtaani kote nyimbo watu wanazo na support sana.
Haina noma, hiyo yote ilikuwa subtopic. Turudi kwenye pointi yetu ya mapinduzi ya kiburudani, au sio?
Kabisa, kabisa.
Kwa mara ya kwanza wakazi wa mikoa ya kusini especially Mtwara tumepewa hii heshima aka respect.
Yeah. Yeah.
Kesho Wakenya wanaita Sato, ni Saturday, au sio?
Kabisa. Yeah.
Itakuwa tarehe 24 mwezi huu hapa Novemba 2018.
Yeah.
Kwa nini tunaita mapinduzi haya bro?
Nilikwambia mwanzo maana yetu ya mapinduzi yani ni kupindua kutoka mziki kuonekana ni uhuni na kitu labda cha burudani tu na kuwa biashara. Napomaanisha kwa biashara, mtu asiletee masiara katika kazi yangu ya mziki, kwa sababu ni biashara yangu. Sasa mtu yeye aje hapo ofisini kwako akuletee makuzi, wewe unatangaza afu anapiga kelele, unaweza kumtia kibao. Kwa tunaifanya iwe hivyo, tuna rasmi tunaifanya hivyo kwamba kuanzia leo basi sanaa ni biashara, na pia kutengeneza uhuru wa kibiashara kwa wasanii. Sio tu mtu kwa sababu ana chombo na kitu mfano ukamuita tu msanii njoo perform, huwezi kuniita tu ni perform, nitavaa nini? Nitafanyaje? Yani ndio tunachoenda kukibadilisha hicho kitu. Ndio maana tunasema mapinduzi ya kiburudani. Ina maana muziki unakuwa sasa ni biashara, wasanii wanakuwa huru, wasanii wanakuwa na uwezo wa kufanya vitu vyao wao wenyewe pia, kwa sababu sasa hivi inawezekana. Ya ndio sikio tunapeperusha bendera pale rasmi ya industry ya Bongo Flava na Bongo, yani ya Bongo Entertainment kiujumla.
Okay. Labda la mwisho la kumalizia.
Mtwara, mimi nawashukuru sana, na shukrani hii imetoka sio tu kwangu, kwa wasanii wote tuliokuja hapa, kwa sababu bila wao nafikiri hata mimi singekuwa hapa. So nashukuru wasanii wote na watu tuliokuja nao hapa katika Wasafi Festival. Niwashukuru kwa mapokezi yenu makubwa. Naomba watu wote watu kwenda wakachukua ticket mapema, kwa sababu nyinyi mnajua kesho patajaa sana pale. Kwa hiyo watu wachukue tickets. Na Brother Dudu anataka kuzungumza pamoja.
Mapema sana. Yeah.
Kwanza mdogo wangu toka jana nimembatiza jina.
Naam.
Ya, ni Konki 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 Simba.
Ni Konki.
Konki Konki Simba.
Konki Simba.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.